Mtazamaji, hisia mbalimbali zinazidi kutolewa kufuatia shambulizi dhidi ya raia wasiokuwa na hatia katika kaunti ya Lamu ambapo watu watatu wameripotiwa kuuawa. Vikosi vya serikali vinavyojumuisha wanajeshi na polisi vimekuwa vikiendeleza msako mkali dhidi ya wana Alshabaab saa chache baada ya kuwaokoa watu sita waliokuwa wakikabiliwa na watenditi hao kwenye shambulizi hilo. John Juma anaarifu akiwa kaunti ya Mombasa.
Kwa mjibu wa kamanda wa polisi wa utawala katika kaunti ya Lamu, Crispus Mutali, polisi sita walikuwa kwenye gari aina ya Land Cruiser wakitoka Bodhei Ijara kuelekea Hindi. Njiani wakabeba lifti wanawake sita, wanaume wawili na watoto watatu. Walipofika eneo liitwalo kwa Omolo, kilomita 5 kutoka Budhei, kilipuzi kilichotegwa barabarani na magaidi kikalipuka, ila hakikulipua gari.
Terrorists or the criminals and set up some landmine, which indeed really exploded, affecting the officers which were in the vehicle.
Muda si muda, magaidi waliojificha msituni wakaanza kufyatua risasi kulenga gari hilo la polisi. Mutali ameambia KTN kwamba maafisa sita waliokuwemo garini waliwakabili magaidi hao katika ufyatulianaji mkali wa risasi uliodumu kwa muda wa saa 2 mfululizo. Magaidi wakarusha mabomu ya petroli ndani ya gari lile na kuliteketeza moto, huku mama watatu na watoto wawili waliojificha humo ndani wakiuawa.
We have lost at least 4 civilians. We are yet to confirm whether there is any officer whom we have lost.
Polisi walifaulu kuokoa wengine, akiwemo mama mmoja aliyepigwa risasi shingoni. Mutali asema japo afisa mmoja wa polisi alipigwa risasi kwenye mguu wa kulia, afisa huyo yuko salama na hakuna polisi aliyefariki. Amepongeza ukakamavu wa polisi hao sita waliokabili magaidi waliokadiriwa kuwa zaidi ya 20 wakiwa wamejihami zaidi ya mno. Kamanda wa polisi Crispus Mutali anashuku magaidi hao wanaishi miongoni mwa wakazi wala hawatokei au kutorokea Somalia. Anahimiza wananchi kuwafichua hasa wakati huu ambapo vikosi vya polisi wa GSU na jeshi vimezidisha operesheni angani na ardhini kuwasaka.
By the end of the day, we are very sure Kenya is going to win this war against the Alshabaab.
Wiki jana magaidi walijaribu kushambulia mabasi yaliyobeba abiria hatua chache kuelekea Witu, lakini polisi na wana KDF waliwazidi nguvu wakatorokea vichakani. Tangu shambulizi la mwaka jana Mpeketoni, ambapo takriban watu 100 waliuawa, kaunti ya Lamu imekuwa ikishuhudia majaribio ya magaidi kushambulia, lakini wamekuwa wakikabiliwa na vikosi. John Juma, KTN, Mombasa.